Kwa majina naitwa Franskalitusi, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo mjini.
Mhm. Ndio.
Namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, nimetoka katika kanisa la AGT Maji Yaliyo Hai chini ya mchungaji Topista Mlope.
Okay.
Ndio.
Umeanza lini kuimba Franskalitusi?
Nimeanza muda kidogo tangia nianze huduma ya uimbaji.
Ndio. Okay. Ilikuwa mwaka gani?
Mpaka sasa na miaka kama 5 kwenye huduma. Lakini mitano hiyo katika nianza kwenye, kwa sababu mimi ni mwalimu wa kwaya pia.
Okay.
Kwa hiyo katika kwenye kwaya huko ndo nilipoanzia huko.
Mhm.
Ndio.
Franskalitusi, wimbo wako wa kwanza uliupa jina gani?
Wimbo wangu wa kwanza niliita Asante Baba.
Asante Baba.
Yes.
Kwa nini Asante Baba?
Asante Baba, kutokana kama ukisikia kwenye ule wimbo mambo mengi amezungumzia, amelinda asubuhi, mchana, jioni, amelinda magonjwa na ajali, ameniepusha na balaa zote ambazo zilikuwa zimeandaliwa na muovu juu ya maisha yangu, lakini Mungu amenilinda.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo katika hayo nilizoimba zote nilipitia changamoto hizo.
Changamoto gani hizo Franci?
Mimi nakumbuka nishawahi kutekwa katika watu ambao walitekwa, mmoja wapo ni mimi hapa.
Okay. Yalikuwa mazingira gani hayo Franci?
Nilitoka nyumbani mkoani nikaja kufanya kazi kwa mtu, lakini baada ya kuja kufanya kazi kwa mtu, ule mtu alikuwa anakaa Ulaya.
Ndio. Mm.
Sasa baada ya kuwa anakaa huko nchi za nje, akaja na mume wake ambaye ni mzungu.
Ndio. Mm.
Sasa ule na Yesu alihisi kama mzungu amekuja, labda si unajua tena, unajua labda kazi na pesa.
Mm.
Sasa baada ya kuja ule mtu kufika, mimi kiukweli nilikuwa sijui kinachoendelea kwa sababu nyumba ilikuwa ni ya ghorofa.
Ndio.
Usiku kama ilikuwa saa 3 hivi, wengine bado mapema, yes.
Saa 3 usiku bado mapema lakini. Mm.
Wengine wanakula kwenye ngazi, tunapiga sote, tunaongea huku na huku.
Mm.
Baadaye tukasikia mbwa anaanza kubweka.
Ndio.
Wale mbwa kwanza kubweka, akabweka, akabweka wale mbwa.
Mm.
Nikasema kuna nini? Kutokana na Kiswahili nilikuwa sijui vizuri kwa sababu nilikuwa nimetoka kijijini.
Okay, ulikuwa unatoka kijiji gani?
Nimetokea mkoa wa Kagera.
Ah, Kagera, sehemu gani?
Naitwa Ibwera.
Ibwela sikule Ngara.
Yes, Ngara, unapita Bukoba mjini.
Ah, Bukoba mjini.
Unapita, yes.
Okay.
Sasa wale mbwa wakaanza kubweka.
Ndio.
Sasa baada ya mbwa, kwa sababu tulikuwa tumekaa na wasichana na wengine wafanyakazi wengine wakaingia ndani wakanifungia nje.
Mm.
Baada ya kufunga ule mlango, hatujakaa saa tukasikia watu wanaanza kuruka ile fence wanaingia ndani. Watu kama 8.
Eh, eh. Okay.
Mashine,
Walikuwa na okay.
bunduki. Sasa baadaye ikaanza kupigwa bunduki, wale walichokimbia wakafunga ule mlango kwa sababu milango ilikuwa ina lock chini na juu afu na pembeni.
Na juu.
Sasa sijui sasa ukipiga moja zinatoka zote zile lock.
Okay.
Sasa yule wakaingia, wala wakaingia ndani wakajifungia. Mimi nikabaki nje peke yangu kwa sababu sikuwa bado sielewi mshamba mshamba. Kwa hiyo baada ya kuingia mle ndani sasa mimi nikabakia nje.
Mm.
Wakaambia mkamate huyu asiondoke.
Okay, ukakamatwa.
Nikakamatwa.
Na wakati huo yule mzungu yeye yuko wapi?
Walikuwa muda ule walikuwa wapo ndani, wameenda Zanzibar kutembea.
Ah, kwa hiyo nyumbani ulikuwa hapo mwenyewe.
Tulikuwa mimi na wafanyakazi wengine.
Okay.
Ndio, lakini bosi na wafanyakazi walikuwa wameenda Zanzibar.
Mm.
Sasa ndo wakaanza kusema kwamba huyu tunafanya tunamuua msipofungua mlango. Wakaanza kupiga risasi.
Ndio.
Mlango ulikuwa umekaa kama hivyo unavyoona hiki kioo. Kwa hiyo ile bunduki ilikuwa inaelekea imepiga pale chini, ukiangalia kwenye mlango kwa sababu ulikuwa unapitia kwenye dirisha.
Ndio. Mm.
Ule mlango kila kungoa kutokana na roki hautoki. Mimi nimewekea bunduki hapa. Alafu alikuwa ni mwanamke.
Ndio.
Sasa risasi zinaanza kupigwa, zinapigwa, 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 wanapiga, fungueni mlango, simu zinapigwa kutoka, wanapiga simu kutoka wapi?
Mm.
Wanapigia Zanzibar huko watu ambao wako ndani kama tumevamiwa.
Mm.
Lakini hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea zaidi ya huo utata, yani ambao watu wako nje wamejaa, afu ndani ndio kuna watu wamefungia, afu mimi niko nje.
Ndio.
Wakaambia Franci tumefanyaje? Amekamatwa yuko nje, tumemwacha nje.
Mm.
Ukweli waambia tunampa dakika 5, ile mashine gani kwa ni mashine gani? Kwa sababu askari walipokuja kuangalia kuta bunduki ni mashine gani ambayo ilikuwa anatumia, kwa sababu zile kasha zilibakia ndio alikuja kuangalia.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa kweli kaanza kupiga, mimi nimewekea bunduki, waambia sala sala yako ya mwisho.
Da.
Sasa sielewi, yani kibinadamu naweza kuona ni kawaida.
Na wakati huo alikuwa anaomba pesa.
Wanataka pesa
Utaje pesa ziko wapi?
nitaje pesa ziko wapi, afu wanataka wajue kile chumba.
Mm.
Lakini mlango haufunguki. Wametumia kila design, lakini mlango ule kila wakinani unajikunja tu, ule mlango unajikunja tu, haufunguki.
Mm. Mm.
Piga karibu lisaa zima watu wana nani, mashine zinapigwa huko nje.
Ndio.
Ilikuwa ni Bunju pale, maeneo ya Bunju.
Mm. Okay.
Ikaendelea hivyo, tukaendelea. Mimi nimemwambia kaa chini, nimekaa chini. Yule dada ameniwekea bunduki.
Mm.
Sasa dakika za mwisho ule mlango umegoma kufunguka, yapigwa filimbi moja, yapigwa filimbi ile, wote kama wakasimama. Mbia kuna nahisi kama rais maaskari wamekuja.
Mm.
Baada ya kupigwa ile filimbi wote, sasa mmoja akamwambia tumuue, tusimwache.
Mm. Mm.
Umetujua kwa sababu alikuwa amevaa mask, amejifunga.
Mm.
Mmoja akasema tumuue, huyu mwingine akasema tumwache. Ule mdada amesema tumalize kwa sababu kaishatujua.
Mm.
Na sauti huyu anasema a tumuue.
Ndio. Mwache. Mm.
Huyu yani wenyewe wenyewe wanagongana, huyu tumuue, huyu tumwache.
Mm.
Ikapigwa filimbi tena nyingine, ndio wale majambazi wakanishika mpaka kwenye gate niondoke nao kwenye fence ambao walikuwa wanaruka.
Mm.
Wakaruka wakaondoka.
Wakaondoka na hawakupata chochote.
Hawakupata chochote.
Mm.
Baadaye ndo maaskari wakaja, mimi ndo nikawa shahidi namba moja ambao niliona lile tukio, ndo nikaanza kuhojiwa pale, kuulizwa.
Mm. Ndio. Mm.
Bosi akaja kesho yake. Yani
Ilikuwa ni tukio la hatari sana.
ilikuwa ni tukio la hatari ukiangalia kibinadamu, yani mpaka unaweza ukasema kwa nini nimekuja au kwa nini, lakini ni moja wapo katika changamoto kwenye maisha.
Mm.
Kwa katika nilipokuwa natoa mwimbo ndo nikasema asante Baba kwa sababu umenilinda na magonjwa na ajali, umeniepusha na balaa zote.
Ndio. Okay. Mm. Ndio.
Nikatoka pale nikaendelea kufanya kazi zingine, lakini zile kazi zilikuwa ni kusafiri, kwa sababu nilikuwa nakuja maeneo ya Dar es Salaam, naitwa sijui Tabata sijui wapi, nakuja kufanya kazi.
Ndio.
Ile ajali ilitokea, ilikuwa ni gari ambayo ilikuwa ni Costa.
Mm.
Ilitokea pale Bunju kwa jeshi. Kama unakuja hapa kwenye mteremko hapo kutoka hii barabara ikabo inafika Bunju nani Mianzini hapa.
Mm. Okay.
Zamani ilikuwa kuna mteremko mmoja.
Mm.
Sasa pale ndio ilipotokea ile ajali mpaka yakagongana magari kama matatu wote kwa wakati mmoja.
Mm.
Nimekuja kushtuka nimeshafika Mwananyamala, nimelazwa Mwananyamala.
Ulipoteza fahamu.
Nimepoteza fahamu. Yaani kitu ambacho nakumbuka ni dereva ambaye alimwambia, ambaye alikuwa amekaa naye konda, alipiga simu akamwambia mke wangu naomba unitulize watoto. Ndio kitu ambacho nakumbuka. Baada ya hapo sikujua kitu kingine kilichoendelea.
Mm.
Kushtuka niko Mwananyamala ndio watu wakaanza kutukagua, kutuangalia. Kweli nilijikuta niko mzima, lakini wale baadhi ya watu ambao kulikuwa kuna wanafunzi wengine wamekatika miguu, yani ukiangalia ilikuwa ni tukio sana la kutisha sana kibinadamu.
Mm.
Naweza kusema da ni kwa nini, lakini inabidi umshukuru Mungu kwa kila jambo.
Okay.
Kwa hiyo nimefanya kiufupi ili na mimi mambo yasiwe marefu sana, lakini ni mambo ambayo nimekutana nayo changamoto kwenye maisha ambao yananifanya kwamba niendelee kumwamini Mungu kwamba anaweza.
Okay. Sawa. Franci, umesema moja kati ya wimbo wako unaenda kwa jina la Asante Baba, si ndio?
Asante Baba.
Unaweza ukatuimbia kidogo Asante Baba, wimbo wako huo?
Yes.
Okay. Twende.
Asante Baba, asante. Asante Baba, asante. Ho, umetenda mengi Baba, asante. Ho, nikupe nini Baba? Baba, asante. Mwambie asante. Baba, asante. Asante Baba, asante. Umetenda mengi Baba, asante. Asante Baba kwa wema wako, fadhili zako ni za milele. Ni wewe Bwana uliyenivusha mimi mwana wa Israeli.